Muhammad hawawezi kukwepa lawama, wamekosea mbele ya Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Faqala, akasema Mwenyezi Mungu mtukufu, wa minhum ummiyun, hao mabingwa wasomi wanawachuoni sawa, washafanya mabadiliko kwenye vitabu vya Mwenyezi Mungu, lakini wa minhum, miongoni mwao wamo wengine ummiyun, ni wajinga, hawajui hata kusoma na kuandika, illiterates. La ya'lamuna alkitaba, wao si watu wataalamu katika hichi kitabu, hawakielewi kitabu. Illa amaniya, isipokuwa wao wanadanganyika na matamanio tu au matumaini ya nafsi. Wa minhum ummiyun, miongoni mwao hawa wamo watu wengi wajinga. La ya'lamuna alkitaba, hawakielewi kitabu cha Mwenyezi Mungu kinasema nini. Yani mashekhe watakuwa ni wachache waliobobea katika fani mbalimbali za fasaha, balagha, maani, sarfa na kila kitu, wanakielewa kitabu vizuri kabisa, lakini wao wamekataa kukitumia kile kitabu, na kukataa kwao kukitumia haikutosha, wakatengeneza na mazingira na ya kuwapotosha na kila watakaokuja. Sasa mabingwa wenye kujua wameshaharibu, lakini miongoni mwao kuna wengi wasiojua kama sisi. Wanaofahamu Qur'ani ya Muhammad wachache sana. Wanaotaka kuitumia wanaitumia kiasi wanavyoweza, na wasioitaka basi na wao wanaiachilia mbali na wakashirikiana na watu wengine kuiharibu. Lakini ukiwaacha wanawachuoni wanaoielewa Qur'ani, wanaoitendea kazi na wasioitendea kazi, wamo wengine wengi hawaifahamu hata hiyo Qur'ani ndo nini. Akina sisi wengi tena sio werevu sana katika kitabu, lakini wanaokijua kitabu wako mabingwa sana, wanakifahamu kwa undani kitabu, ila hawataki kukitumia na kukifanyia kazi. Wana ajira nyingine za kutengeneza dunia yao. Hii ajira ya kazi za Rahmani mwenye mwongozo huu kwao wanaona haina tija kwa sasa, kwa hiyo wanaiachilia mbali. Kwa hiyo na kwao Mayahudi hata na Wakristo ndio hivyo hivyo, waliosoma Taurati wachache mabingwa, na waliosoma Injili mabingwa wachache sana, lakini wafuasi wao wengi ummiyun, ni watu wasiojua kitabu, wajinga. La yaalamuna alkitaba, kile kitabu hasa wao wengi hawakielewi maskini. Illa amaniya, isipokuwa wao wanazubaishwa na matumaini tu. Matumaini ni kama sisi, kwa mfano tuchukulie sisi Waislamu, sisi tunajua pepo ni kwa ajili ya Waislamu na mimi ni Muislamu, kwa hiyo mimi ni mtu wa peponi. Kimantiki tu tunajihukumia, halafu tukabaki na matumaini. Mtu anafanya anavyotaka mwenyewe duniani, hana fomula wala utaratibu, lakini ana hakika baada ya kufa yeye anaenda peponi. Kitabu hakijui, hakisomi, hajafahamu kaelekezwa nini, anayoyafanya hayakubaliani na instructions za kitabu, lakini bado matumaini aliyonayo yeye anajihesabu ni mtu wa peponi kwa sababu Muislamu. Na wote wenye dini nyingine wako hivyo hivyo, matumaini yanawadanganya. Wakubwa wao wanawaambia, kwa mfano Mayahudi wanasema pepo ni kwa ajili yetu sisi tu, hakuna atakayeingia mwingine peponi ila sisi. Mwenyezi Mungu akaambia, qul in kanat lakum ad-darul akhirah inda Allah khalisatan min duni nnasi fatamannau al-mauta in kuntum mu'minin, kama mnadai nyinyi Mayahudi hiyo pepo iliyoko kwa Mwenyezi Mungu ya akhera imeandaliwa kwa ajili ya Mayahudi tu na hataingia mtu mwingine yoyote, basi tamanini kufa kama ni wa kweli kwenye dai lenu. Mwenyezi Mungu anasema walan yatamannauhu abadan bima qaddamat aydihim, kamwe hawatamani mauti kwa sababu ya makosa yaliyotangulizwa na mikono yao. Wallahu alimun bidhalimin, na Mwenyezi Mungu anawajua vizuri watu waliodhulumu nafsi zao. Kwa hiyo Waislamu wana matumaini walio wengi kwamba pepo ni kwa ajili yao, na wao vyovyote watakavyofanya Mungu atawasamehe tu, kwa sababu Mungu ni Ghafuru Rahim, watakwenda peponi. Na Mayahudi ndo wana matumaini hayo hayo kwamba pepo ni kwa ajili ya Mayahudi tu, Akina sisi wengine wote ni kuni za motoni, hatuna nafasi kwenye pepo yao. Na Wakristo nao wanasema hivyo hivyo, Bwana yuko ndani yao, kwa hiyo harisi mtu mwingine ufalme wa mbinguni ila ambaye Bwana yuko ndani yake. Kila mtu anadanganyika na matumaini, amania. Ndio maana Mwenyezi Mungu akawajibu watu wote kwa ujumla wa dini zote na mila zote, laisa bi amaniyikum wala amaniyi ahli alkitab. Pepo haipatikanwi kwa matumaini yenu nyinyi waumini wafuasi wa Muhammad, wala haipatikanwi kwa matumaini ya watu wa kitabu wakiwa ni Mayahudi na Wakristo. Kuna formula na utaratibu mzima wa maisha mmewekewa. Hata akaye ufanyia kazi ndo analipwa kwa kazi yake, amali zake njema, kaamini na alichoamini anakitendea kazi. Sio kwamba wanachaguliwa watu tu kwa sababu ya maeneo wanayoishi au kwa sababu ya utukufu wa nasabu zao walizozaliwa. Kuna mitume wamekosa wake zao na wengine wamekosa watoto wao wenyewe. Kwa hiyo pepo watu hawaendi kwa utaratibu huo kwamba na huyu ni mtoto wa fulani, basi mpelekeni mwanawe, maana baba yake mtu mwema huyu mashallah, basi mpelekeni mwanawe, msije mkamuudhi kwa kumpotezea mwanawe. Hakuna utaratibu huo akhira. Nabii Nuh kakosa mkewe, kakosa na mwanawe, na yeye ni nabii tena, kafanya kazi ngumu katika ofisi yake. Yeye ni katika ulul azmi minarusuli, lakini aliambiwa katika watu wako mwanao hayumo. Watu wako ni wale walioamini kwa imani yako na wakakutii kwa amri zako. Kwa hiyo somo si kwa Mayahudi tu hapa, somo hili ni kwetu sote. Wa minhum ummiyun, katika hawa watu wamo wengi ambao ni wajinga. La ya'lamuna alkitaba, hawakielewi kitabu hasa cha Mungu kinasema nini na kimewaagiza nini. Hawaelewi kitu kuhusu kitabu. Wao wamo wanafuata mazoea tu walioyakuta, maandalizi tu ya kazi za baba zao, sio kazi za Mungu na mtume wao. Wanafuata mazoea, kama wanavyosema Waingereza, we learn through experience. Sisi tunajifunza kutokana na mazoea. Kwa hiyo ndio hivyo hivyo, tunazaliwa, tunakulia kwenye mazingira fulani fulani, tunahisi huu ndo utaratibu, hata Mungu mwenyewe ndo alivyoutaka huu. Kumbe wa Mungu upo, lakini watu wenye kuujua wanaupotosha, na wengi wajinga waliopotoshewa hawaelewi nini wao wafanye ili wanachokifanya kiwe kimekubalika. Kwa Mayahudi sura iko hivyo hivyo, kwa Wakristo sura iko hivyo hivyo. Sisi Waislamu kupewa elimu hii ndo tunaonywa na sisi tusije tukafanya kama walivyofanya wao, yatatufika na sisi kama yaliyowafika. Tunaposwali kwenye Suratul Fatiha kuna aya ya mwisho ile tunaomba kwa Mwenyezi Mungu, ihdina siratal mustaqima siratal ladhina an'amta alaihim ghairil maghdubi alaihim wala dhalin. Mola wetu tuongoze njia iliyonyoka, njia waliopita wale watu ambao umewaneemesha. Usije ukatupitisha kwenye njia ya wale walioghadhibikiwa, wala isiwe sisi tukapita njia ya wale waliopotea. Njia ya walioneemeshwa, Mwenyezi Mungu kawataja katika Qur'ani watu ambao kawaneemesha. Sisi baada ya kushakututajia akatuambia ulaika hadahumullahu, hawa ndo watu ambao Mwenyezi Mungu kawahidi, kawaongoza, kawaletea mwongozo na wakaukubali kuutumia. Fabihudahu muqtadi. Kwa hiyo na wewe kama umeamini mu'min, popote ulipo, muongozo wa watu hawa na wewe uige kama walivyofanya hawa Mungu aliowaridhia, na wewe ufanye kama hivi ili na wewe Mungu akuridhie. Kwenye muongozo mwingine wowote, kama ni demokrasia au chenginecho, hupate radhi ya Mungu. Muongozo wake umo katika kitabu chake alichompa mtume wake na si vinginevyo. Kwa hiyo ukiomba njia ya walioneemeshwa, Mwenyezi Mungu kawafafanua kwa kina ndani ya Qur'ani, halafu akatuambia sisi ulaika alladhina an'ama Allahu alaihim, hao niliyokutajieni na kukusifieni standard ya maisha yao walivyoishi mpaka mimi nikaridhika. Ulaika, hao alladhina, ndio watu ambao an'ama Allahu alaihim, hao ndio ambao Mwenyezi Mungu kawaneemesha. Kama wewe unataka upite njia yao, ndio hiyo, iga na wewe upate kufanikiwa. Minan nabiyin, hawa walioneemeshwa ni katika mitume. Min dhurriyati Adam, katika kizazi cha Adam.
Wa mimman hamalna ma'a Nuhin, na ni katika watu wale wa second generation tuliowabeba pamoja na Nuhu. Wa mimman hadaina wajtabaina, na ni katika watu tu tuliowapa mwongozo wetu tukawateua kuwa wameukubali na kuutumikia sawa, hata wasiwe ni manabii, lakini ni watu ambao hadaina, tumewapelekea hidaya, wajtabaina, tukawa accept kuwa wameupokea mwongozo na wameutumia. Akina sisi kwa atakayetaka, liman shaa ittakhadha ila rabbihi sabila, kwa anayetaka ashike njia hiyo ya kumpeleka kwa Mola wake salama. Kwa hiyo watu walioneemeshwa si lazima wawe mitume tu, hata watu wa kawaida wako wameikubali neema hiyo, na Mwenyezi Mungu akawasajili kwamba hawa wameongoka. Idha tutla alaihim ayatu rahmani, wanaposomewa watu hawa aya za Rahmani, kharru sujadan wa bukia, wanaporomoka wakasujudi kwa unyenyekevu na wakawa wanalia kwa kuchelea maafa yaliyoko katika safari yao huko mbele. Wanakuwa ni watiifu, wanyenyekevu, wanatahadhari na wanajiandaa na mazingira magumu yatakayokabili baada ya kifo. Sio wewe ukae tu at ease alafu utegemee kwamba baada ya kufa Mungu anakupeleka peponi kwa jina lako zuri, kisa unaitwa Abdurrahmani, kwamba ni mja wa Rahmani. Lakini wewe tena baa haichezi mbali na wewe, watoto hawakupitii karibu, wewe ni mtu wa kuspendi tu hapa duniani, halafu bado unategemea baada ya kumaliza shughuli zako uende peponi. Haiko hivyo. Usome kitabu ukielewe, unayoyafanya yakubaliane na mwongozo wa hicho kitabu. Haya si kwa Mayahudi peke yao, si kwa Wakristo peke yao, ni kwa watu wote walioletewa ujumbe kutoka mbinguni. Wa minhum ummiyun, katika watu hawa wamo watu wengine wajinga. La ya'lamuna alkitaba, hawakielewi kitabu. Bimaana wa min alyahudi taifatun min aljahlati alawam, katika Mayahudi kuna kundi kubwa la watu wajinga kwa ujumla wao, sio wanawachuoni peke yao. Taifa zima la hawa watu ni watu wengi wao wajinga. Theory za dini hizi zinafanywa katika mazingira sijui kama za kijeshi jeshi hivi, kwamba amri lazima itoke kwa afandi wa juu zaidi, tena wa chini wao ni ku obey order. Obey first then complain. Kauli ya mwisho ya mwanzo inatoka kwa kiongozi wa juu, tena walioko chini ni kutekeleza tu. Hapana hiyo marufuku, basi chini kote inapigwa marufuku. Kuna kaka yangu mmoja askari, yeye jeshi, anasema siku nyingine huwa maofisa kule wanajitanafasi wanapokuwa mesi, officers mess. Anaweza kutoka yule bosi wao wa juu kwa cheo pale akamwagiza wa chini yake, hebu nipe kikombe, nataka kikombe cha chai. Sasa na yule anacheo na wanaambiwa sasa, nyinyi hamjawa na uwezo wa kusoma hichi kitabu, kitabu kina maneno matukufu sana, ni watu wachache wanaruhusiwa kusoma kitabu. Kwa hiyo ni mashehe wao tu wa juu wao ndo wasome kitabu, alafu wao tena ndo wana retrieve kutoka kwenye kitabu amri gani wawape waumini wao. Na wakati wa ibada mtu ana jambo anataka kuuliza, hawaruhusiwi tu watu kiolela kuuliza uliza maswali. Kuna taratibu maalum za masala yao kupatiwa ufumbuzi, kwamba unaweza ukauliza swala hata huyo anayeulizwa likamkwama, itakuwa kashfa. Kwa hiyo hamruhusiwi kuuliza uliza maswala. Wanaendeshana katika taratibu kama hizo. Kwa hiyo wengi wanakuwa ni wajinga, wanahesabu kwamba kitabu cha Mungu kina maneno matukufu, lazima kisomwe na watu watukufu, watakatifu wao ndo wasome kitabu, halafu ndo wapangie walio chini nini la kufanya. Lakini chetu sisi hicho mpaka vijana wa miaka 7 wanakihifadhi, wanajua maana yake na wanaweza wakahoji lolote mahala popote katika taratibu zinazostahili. Ni dini ya wazi, dini inayokubali hoja, dini inayokubali reasoning. Lakini dini nyingine mambo hayo wenyewe wamefuta, ni dini za kidikteta dikteta tu. Kwa hiyo wengi katika hawa Mayahudi aljahlat alawam, ni wajinga kwa ujumla, wajinga kwa ukamilifu wao. Alladhina ni watu ambao La yaarifuna alqiraata walkitabata, hawajui hata kusoma na kuandika. Wao wanaambiwa hayawahusu hayo masala, si muhimu kwao. Ili kwa kujua kwao kusoma kitabu au kuandika, liyutliu ala ma fi taurati, ingeliwawezesha wao kuyajua yaliyomo ndani ya Taurati. Mwenyewe anajua kuisoma, anaifahamu maana yake, angeelewa. Lakini kwa sababu watu wanataka kudhibiti mambo, kwanza walio wengi si lazima waisome Taurati. Taurati itasomwa na wachache tu. Tena hao wachache watakaoisoma Taurati watawapangia wengine nini wafanye wao kwa nafasi zao. Kwa hiyo wakabakia watu wengi katika wao hawajui Taurati, hata kusoma na kuandika hawajui. Likai la yataliu ala ma fi Taurati, ili wasiweze kuyajua yaliyomo ndani ya Taurati bi anfusihim, wao wenyewe binafsi, yajulikane na watu fulani fulani tu. Wayatahaqaqu bima fiha, wakaweza kuyahakiki yaliyomo ndani yake. Hawakuruhusiwa kwa makusudi kujua kusoma na kuandika, ili wasije wakapata werevu wa kuyahakiki maelezo yaliyomo ndani yake. Wengine wana nyoyo nyepesi, watakapouona ukweli hawatoweza kubishana na Mwenyezi Mungu, itabidi waukubali. Sasa ili wasiukubali ukweli, hawaruhusiwi kukisoma kitabu, ila wachukue kauli za viongozi wao. Na ndio maana Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala akasema, ittakhadhu ahbarahum wa ruhbanahum arbaba min dunillah wal masiha ibn Maryam. Wamewafanya wale wanawachuoni wao wa Kiyahudi na wanawachuoni wao wa Kikristo ndio waungu wao badala ya Allah, na Yesu mwana wa Maryam ndo wakamfanya Mungu, yani wamempromoti ili Yesu awe si katika sisi, wamempandisha daraja mtoto wa Mungu. Sasa yeye mtoto wa Mungu ndo karithi kwa baba yake hicho kiti cha uungu, yeye ndo Yesu ana mitume, kateua mitume ya kina Paulo na wengineo. Sasa hao mitume wa kina Paulo na wao wanateua mitume wadogo wadogo wa kuwaongozea watu dini yao huku nyuma. Ni dini inayotoka vichwani mwa watu ikaenda mioyoni mwa watu, haina uhusiano na kitabu alichopewa Yesu au alichopewa Musa, wala uhusiano na Mwenyezi Mungu mwenyewe. Mawazo ya watu wachache wakaweza kuandaa mtandao wakawamiliki watu wengi. Kwa hiyo wengi wao la yaalamuna alkitaba, hawajui kitabu, illa amaniya, ila yale matumaini wanayojengwa. Nyinyi ni wafuasi wa Bwana, mmetakaswa kwa jina lake na hivi na hivi. Basi wanalewa sifa, wasema tayari tumeshatakasika, tayari tumerithi ufalme wa mbinguni. Ole wao waliokuwa hawajampokea Bwana Yesu, wameandaliwa hivyo tu, matumaini tu, wanajazwa nyoyoni matumaini, lakini si kwa hoja ya kitabu cha Taurati wala ya Injili. Ni kauli tu za wajanja wakubwa wao walivyokuwa mabingwa wa kuwapangia, wamewadhibiti barabara. Kwa hiyo Mayahudi hawa na hawa watu wa dini nyingine wamedhibitiwa barabara na wale wakubwa wao waliobadilisha mwelekeo wa mwongozo wa Mwenyezi Mungu na wakaandaa mazingira ya kuupeleka upande usikubaliane na ukweli aliokuja nao khatamul mursalin. Illa amaniya, ai illa ma hum alaihi min al-amani, hawaelewi chochote katika kitabu cha Mwenyezi Mungu ila isipokuwa wanachokielewa ma hum alaihi, ni ile hali walionayo sasa waliowekwa, minal amani, katika yale matumaini tu ya kwamba sisi tukiondoka hapa tumefanikiwa, tumeshabarikiwa, tumetakaswa. Hayo matumaini tu ndo wanayoyategemea, si kwa ushahidi wa aya wala maelezo ya mtume yoyote katika mitume wa Allah. Ila amaniya, isipokuwa yale walionayo tu katika matumaini, allati, matumaini ambayo mannahum biha ahbaruhum, wamewajazia nyoyoni mwao wale wanawavyuoni wao. Min, matumaini yenyewe ni kwamba anna Allaha, hakika ya Allah, yafu anhum, atawasamehe tu. Wao ni watu ambao wameshasamehewa tayari. Wayarhamuhum, na bwana wao ni bwana wa rehema, atawarehemu tu, hawana tatizo wao. Kwa hiyo wanakuwa watiifu kwa wakubwa wao maskini, wanyenyekevu mbele ya wakubwa wao, na wanasubiri kwa matumaini yao warithi ufalme wa mbinguni wakishamaliza, wakiondoka duniani. Ni mambo ya kupangwa na Watu wameyapanga kitaalamu, wanadamu Sheikh. Hapa ndo tunapopata sisi waumini namna moja katika namna nyingi za kumjua Mwenyezi Mungu, kuwa Mwenyezi Mungu mkubwa. Kama ule mfano alosema Mungu haoni haya kupiga mfano. Anasema kupiga mfano kwake yeye kuna maana, ila akipiga mfano, mfano unafanya kazi moja kati ya mbili, yudhillu bihi kathiran wa yahdi bihi kathira. Wengi wanaongoka kwa mfano huo huo na wengi wanapotoka kwa mfano huo huo. Kwa hiyo wewe angalia Mwenyezi Mungu muumbaji na jinsi anavyojisifia, hodari wa kudhibiti mambo, hapotezi kumbukumbu, anajua kila kitu, anaona kila kitu. Sasa wewe angalia wanadamu kawaumba yeye, angalia sura ya ulimwengu ilivyobadilika na mambo ambayo ni mkono wa mwanadamu, sayansi na teknolojia ilivyobadilisha taswira ya globe kwa ujumla, dunia. Sasa kama viumbe wanafanya haya mapinduzi ya viwanda, sayansi na teknolojia, aliyewaumba hawa yukoje yeye uwezo wake? Kwa mwenye imani hivi ndo vipimo. Kiumbe yuko hali hii, kazaliwa kutokana na manii, kaja duniani mtoto mchanga. Historia yake unaambiwa huyu kazaliwa mwaka fulani, kasoma shule ya msingi shule fulani, alikuwa hajui chochote. Kwa hakika aliyemuumba huyu kiumbe akamuandaa mpaka akafikia hapa, muandaaji huyu bingwa zaidi, anajua zaidi. Sasa kama kuna mascholars, maprofessors, manani, wewe usiwaangalie hawa, muangalie aliyewaandaa mpaka wakawa hivi, ndo bingwa zaidi, yeye anajua zaidi. Ndo mwenyewe Mwenyezi Mungu utakuta kuna kauli anasema, la yaghururka taqallubu alladhina kafaru fil bilad, zisikuhadae na kukudanganya hizi harakati za makafiri katika miji mbalimbali. Mji wao mzuri, maendeleo yao makubwa, wana pesa nyingi, watu wana kiwango kikubwa cha elimu, wana hivi. Taqallubuhum, mageuko geuko yao, mabadiliko mabadiliko yao, fil biladi, katika miji wanayoimarisha, yasikudanganye. Mataun qalilun, hizo ni starehe ndogo tu wamepewa. Wa ma'wahum jahannam wa bi'sal mihad, mwisho wao watakaofikia hawa ni katika moto wa jahannam, na ni mahala pabaya palioje mtu kuishia katika jahannam. Kafanya dunia kuwa yeye ndo favorite choice, chaguo lake la kwanza. Akhera kaambiwa jitayarishie akhera, haelewi kuwa kuna kitu akhera, huyu asikusumbue weye, ndo kapewa kabisa hapa duniani, anafanya, anatumia, anastarehe anavyotaka, akiondoka hapa kamaliza. Sasa wewe kama unayo imani, muone aliyemuandaa huyu akampa na hivyo vipaji alivyompa, basi huyo ndo mjue yeye ni mkubwa zaidi, umuogope. Hizi aya sio kwamba ndo mchezo mchezo. Anasema Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala, taaluma ya wazi kabisa, open lecture. Wa minhum ummiyuna, katika watu hawa wako wengi wajinga, wajinga hawajui kusoma na kuandika. La ya'lamuna alkitaba, elimu ya kitabu cha Mungu hawana, hawaelewi Mungu anataka nini, wanaburuzwa tu. Illa amaniya, isipokuwa walichonacho ni matumaini tu yaliyojazwa ndani ya nafsi zao, na wametulia kwa matumaini hayo. Wa inhum illa yadhunnun, na hawana chochote walichonacho ila ni dhana tu, wanadhania dhania tu. Walichonacho ni idea zilizopandikizwa na viumbe wenzi wao, sio Mungu anavyotaka. Ndo wanaishi hivyo katika matumaini na idea hizi mbalimbali. Muda ukiisha, anafariki, anaondoka duniani, anakuwa kamaliza kila kitu, anakokwenda hana hata zero, hakufanya preparation yoyote. Hata malaika wanachukua roho ya mtu kafiri, wanashangaa, wanasema kalla lamma yaqdi ma amara. Ajabu iliyoje, huyu mtu kaishi siku nyingi duniani mpaka leo anaondoka, lamma yaqdi, hajatimiza bado ma amarahu, yale ambayo Mungu kamwamrisha aliyoletewa hapa, mengine kapoteza wakati wake bure, hajafanya hata moja. Sasa haya ni matatizo ya mtu kutokujua, hajui kitabu kina mwongozo gani, yeye anaburuzwa buruzwa tu na watu waliowahi, na anaona kafika na yeye kishasalimika kwa maneno matamu anayopewa na wanadamu wenzake. Umesamehewa kwa jina la Yesu, anakubali kweli, nishasamehewa. Mijikosa mikubwa mikubwa akafanya, anaambiwa basi ungama dhambi zako, anataja bubu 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 moja baada ya moja. Basi akiwekewa mkono kichwani tu na Baba Mtakatifu, umesamehewa kwa jina la Yesu, anaridhika, ofwe, anahisi keshashusha mzigo wa dhambi, safi, kasamehewa.
Kumbe mizigo yake iko pale pale, na mizigo ya waliompoteza wanayo wenyewe, wamechukua. Wanafanya matatizo makubwa watu hawa, liyahmilu auzarahum kamilatan yauma alqiyama, ili wabebe mizigo yao kamili siku ya Kiyama. Wa min auzari alladhina yudhillunahum bighairi ilmin, pamoja na mizigo yao wanayoichuma wenyewe wanabebeshwa na sehemu ya mizigo ya wale wanaowapoteza bila ya kujua. Wanaambiwa umesamehewa, kumbe bado makosa yake yako pale pale. Wameambiwa umeokoka, kumbe ndo yuko katika shari iliyokithiri. Alimradi ni matatizo katika hii dunia usipokuwa mwangalifu. Illa ma hum alaihi min alamani, hawana chochote katika elimu ya kitabu ila yale ambayo wako nayo katika matumaini tu waliopandikiziwa nyoyoni mwao, allati, matumaini ambayo mannahum biha ahbaruhum, wamewajazia mioyoni mwao wale wanawavyuoni wao, min anna Allaha, matumaini yenyewe ni kwamba Mwenyezi Mungu yaghfiru anhum, yafu anhum, Mwenyezi Mungu atawasamehe, hatowaadhibu, wayarhamuhum, na atawarehemu. Mwenyezi Mungu mwingi wa rehema, hawezi kumchoma mja wake kwa moto. Wanaambiwa maneno kama hayo. Wa anna nara, na maneno mengine wanayoambiwa ni kwamba huo moto, mkisikia kuna moto, lan tamassuhum, hautowagusa Mayahudi illa ayyaman ma'duda, isipokuwa ndani ya siku chache tu ndo wataingia motoni. Hili wanalisema lakini kwa kulidogosha. Waqalu, wamesema Mayahudi, lan tamassana naru illa ayyaman ma'duda, hautatugusa sisi moto isipokuwa siku chache tu zenye kuhesabika. Na kwa nini wakasema hivyo? Kwa sababu ya yale makosa makubwa makubwa waliofanya mpaka Mungu akakasirika. Yale itabidi Mwenyezi Mungu akawaadhibu kidogo motoni, halafu tena watatoka wakae peponi kwao milele bila ya kutoka. Imesimuliwa kwamba ruya, pamepokewa hadithi, rawa Mujahidun, amepokea Imam Mujahid an Ibni Abbasin, hadithi iliyosimliwa kutokana na bwana Abdallahi ibnu Abbasi, anna alyahuda, kwamba Mayahudi kanu yaquluna, walikuwa wakisema, inna hadhihi dunya. Hizo ni theory za Mayahudi, wale wataalamu wao, wasomi wao walikuja na theory kama hizi. Wanawachuoni wao wamesema inna hadhihi dunya, hakika ya hii dunia, 7000 sanatan, dunia yote kwa ujumla ni miaka 7,000.